Ikiwa kuna mtu anasema ya kwamba hii ndoa ambayo inakwenda kufunganishwa katika siku ya leo ya Yohana na Upendo ana neno juu yao, apunge mkono wake wa kushoto. Lakini ukipunga mkono huo umejipanga vizuri pia. Haya, naomba kupata idhini ya mzazi anayekubali ya kwamba ni halali kabisa ndoa ya Upendo na Yohana ifungwe. Mzazi wa upande wa Upendo, naomba kusikia tamko kutoka kwako. Ndipo tamka kabisa udhihirishe kwamba huko kwenu umeridhia au amelazimisha.
Tumeridhia familia ya mzee Xavier Chipembe kumtoa binti yake Upendo Xavier Chipembe apate kuolewa na Yohana.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri tukasikia kule kwa kina Yohana wasije wakamsumbua sumbua huyu binti, maana walikuwa hawajaridhika. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Yohana, nimefurahi, nimekubali kupata binti Upendo au familia yetu.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa tamko hilo ambalo linatupa kibali cha kuendelea mbele kwa jambo lililoko mbele yetu. Ndoa ni jambo la baraka ambalo lilianzishwa na Mungu mwenyewe, na daima mambo yanayotoka kwa Mungu yanafanikiwa. Jambo ambalo linafuata barabara ya Mungu litatembea katika mibaraka. Kitabu cha Yohana sura ya pili kinaeleza jinsi ambavyo Yesu Kristo alishiriki mambo matakatifu kama ndoa ya leo. Na ikiwa agano limefanywa kwa kicho na kwa makusudi ya Mungu, litadumu mpaka Yesu ajapo mara ya pili. Na ndio maana kwa heshima hiyo ambayo vijana hawa wawili Yohana pamoja na Upendo wameidhihirisha mbele za Mungu na mbele za wanadamu, Yesu naye yuko mahali hapa. Hata hivyo, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi walezi wa vijana hawa wawili, maana wangeweza wakapitia ile nyingine, lakini wakaona ya kwamba kwa sababu maisha yao wameyatoa kwa Yesu, watafanya hadharani. Haleluya! Na hili ni tangazo ya kwamba siku watakaposema ya kwamba sasa tunataka kuachana, muwaite hao watu wote mnaowaona hapa, simuangalie muwaone. Ukiona unasema nimechoka, na wewe ulisema watu wawepo, malaika wawepo, uambie siku ile nilipowaita niliwadanganya. Sinakaa sawa sawa. Na sasa uchukue orodha ya hao watu walioko hapa ili useme kiapo nilicho hapa haikuwa mimi, ninaomba mniwie radhi, ndipo mambo mengine yaendelee. Sikilizeni marafiki, unapoona muunganiko wa familia kati ya mwanamke na mwanaume, Yohana na Upendo sio waasisi, mwasisi ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana Mungu kwa kutambua heshima hiyo, alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adamu, Adamu akapewa nafasi ya upendeleo. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 21, akapewa upendeleo kwanza wa kuwa mtawala pamoja na Mungu. Akawapa wanyama wote, ndege wote, samaki wote, wadudu wote, majina wanayoitwa leo yakawa ndiyo majina yake.
Si cheo hicho jamani. Ukiona unaitwa samaki, sio wewe uliyemuita. Sawa mzee Samaki? Sio wewe. Adamu kwa sababu alimheshimu Mungu, Mungu akampa utawala, akawapa majina yao, wakatajwa, yakawa majina yao. Lakini aliwaona wakitembea kila mnyama kwa staili yake, dume na jike, ndege wa angani wakiruka katika hali kama hiyo. Lakini cha ajabu, Adamu pamoja na cheo alichopewa alitembea peke yake. Mara nyingi mtu akitembea peke yake unakuta anaongea mwenyewe. Mara nyingi mtu akitembea peke yake, huko anakotoka hakuna watu, anakokwenda hakuna watu, anapotegemea faraja hakuna faraja, ataanza kuongea mwenyewe. Mungu kwa kutambua ya kwamba Adamu ni kiumbe cha pekee alichokipendelea, alichokiheshimu, Biblia inasema akamletea Adamu usingizi namna gani? Sio ule wa baada ya kushiba wali na maharage, usingizi mzito. Mungu anapoleta usingizi mzito kwa Adamu ni kumfanya Adamu atambue ya kwamba yeye si chochote bila Mungu. Lakini cha ajabu, baada ya usingizi ule kukamilika, kiumbe mwingine alionekana. Haleluya! Kwa hiyo hata mpango jinsi mwanamke alivyoanza, hata Adamu hajui, hata Adamu hakushiriki, bali ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana leo wanandoa walioona zamani, wanaoona leo kama Yohana na Upendo, lazima mfahamu ya kwamba kiini cha agano la ndoa ni Mungu wa mbinguni. Kwani lazima agano la ndoa linapofanyika lifanyike katika kicho na usahihi mbele za Bwana, ili mkae pamoja siku zote bila kutengana. Sikiliza marafiki, Adamu alipoona mwanamke kiumbe kingine, hata hivyo alijuaje kwamba anaitwa mwanamke? Eti Rumba. Adamu aliposhangaa, alizoea kuona nyani, amezoea kuwaona nyati na wanyama wa aina zake, akaona kiumbe kingine, furaha yake ikatimilika. Maana asingeweza kucheka na samaki, asingeweza kutabasamu na nyani, maana hawafanani. Adamu furaha yake ikakamilika, akasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Haleluya! Adamu naye akaanza kuona ya kwamba amepandishwa cheo. Yohana, leo unakwenda kupandishwa cheo. Haleluya! Kule nyumbani wakiitisha vikao vya wazee, si naye ataitwa? Mzee amesema ndio. Umepanda cheo tayari. Maana siku za nyuma wasingekuita, wangesema yule ni mtoto. Mambo ya wazee kama ni kusikia atasikia kwa mama yake. Lakini leo utaanza kuambiwa na wewe ni baba, na wewe unaposimama ukionekana ni mtu wa heshima. Adamu akasema ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, huyu ataitwa mwanamke. Kwa maana ya kwamba mahali nitakapoonekana, nitakaposimama, nitasimama naye, kwa sababu tunatawala pamoja na Bwana. Kuoa ni jambo la heshima. Haleluya Bwana. Sio mpango wa Mungu mtu kukaa peke yake, lakini lazima tambue ya kwamba kuoa kunaambatana na majukumu pia. Kunaambatana na majukumu. Lakini sivyo tu, kuolewa kunaambatana na majukumu, na kwa sababu vinaambatana na majukumu, ni lazima akili ya ufahamu na utambuzi uwe kati ya Yohana na Upendo, ili watambue ya kwamba yale maisha ya zamani.
Ya kwao na Yesu Kristo akiwa mbele yao. Sasa ni lazima ujipime leo. Huenda umeolewa, huenda umeoa, lakini hujawahi kutambua kwamba kwa nini nimeoa. Huenda unaishi katika familia, lakini unasema ya kwamba nilipoona wengine wanaoa na mimi nikaoa. Sio mpango wa Mungu huo. Na naomba niwaambie, kwa hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 23, ili uweze kutambua kwamba jinsi mambo yalivyo. Mstari ule wa 23, Adamu akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Marafiki, wazazi wa pande zote mbili, kwa kutambua ya kwamba wataambatana. Kuna wakati mtu anaoa lakini asifahamu ya kwamba ameoa. Kuna wakati mtu anaolewa asifahamu ya kwamba ameolewa. Ni lazima unapokubali ya kwamba nimeoa, nimeolewa, utambue ya kwamba unakwenda kuanzisha serikali yako mwenyewe isiyo na mwingiliano. Na wazazi ni lazima mtambue ya kwamba mumeozesha. Haleluya. Ni lazima muwaache wafanye mambo yao wenyewe, vikao vyao wenyewe, wakishindwa washindwe wenyewe. Wakiwaalika mkaribie, wasipoalika kaeni kwenu. Haleluya. Ninafahamu katika ndoa kuna wakati mtu ameoa lakini bado nyumba inatawaliwa na wazazi. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Wataambatana wangapi? Na wewe unayeingia ni nani tena? Unapoingia na wewe ni nani? Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, muridhike kuachwa, na ataambatana mkewe, na hao wawili watakuwa ni mwili namna gani? Mmoja. Hajasema mwanamume ataambatana baba yake na mama yake. Ndoa nyingi leo mtu anaoa lakini anaingia na mama yake huko. Huyu anaolewa anakuja na sera za nyumbani, sio mpango wa Mungu. Anzisheni familia yenu Mungu akiwa wa kwanza. Ikiwa ni furaha iwe ya kwenu, ikiwa ni huzuni ni ya kwetu, ikiwa ni changamoto tutaikabili tukiwa na Mungu. Aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Leo mbona sasa nafika anasema yule mwache kabisa, yule hafai kabisa. Na wewe ulimuoa, lakini yaani kijana wako ulimruhusu akaoa, amepishana binti akisema yule mimi nilikuwa najua hamtaishi, na wewe ulikuwa unaishi mle ndani. Ni salama agano la ndoa linapofanyika, wazazi mkikaribishwa mkaribie, msipokaribishwa kaeni kwenu. Au mnakasirika nikisema hivi? Hiyo ndio hali yote. Maana Biblia iko bayana ya kwamba ndoa iheshimiwe na watu wangapi? Wote. Lakini nyie wawili mkiwa wa kwanza Yohana, msitegemee wale wazazi wataiheshimu wakati ninyi hamuiheshimu. Maana wao umri umesonga, wanamshukuru Mungu kukulea mpaka hapo. Upendo. Vivyo hivyo wazazi wamekulea, umefika hapo ulipo, na wewe kwa msaada wa Bwana tengeneza nyumba yako, ili baadaye watu wanapouliza ni nani mama mwema katika jamii hii, waseme yupo Upendo katika familia. Ni nani baba bora katika familia hii, waseme yupo Yohana, ni mfano wa kuigwa, maana Yesu Kristo yuko pamoja naye.
Wanaoweza kufanya ndoa idumu ni ninyi wawili. Wanaoweza kufanya ndoa ife ni ninyi wawili. Wanaoweza kufanya agano hilo liwe agano thabiti na la milele ni ninyi wawili. Biblia katika kitabu cha Mathayo ninapoelekea mwisho, sura ile ya 19. Hawa vijana tulipata bahati ya kukaa nao tukiwa wachungaji wawili na imani. Unajua hata sasa wao kunisikiliza ni kazi. Kitabu cha Yohana cha Mathayo sura ya 19. Wanaume fulani walimwendea Yesu. Na ukitafakari vizuri, baada ya kuona yamewashinda nyumbani, wakamwendea Yesu, sura ya 19 mstari wa 3. Wakamwambia, Mafarisayo wakamwendea Yesu ili kumjaribu. Wakamwambia, Mwalimu, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akina mama mlioko hapa, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Ni halali mume wako akuache kwa kila sababu? Ungejibuje kama ni wewe? Mama yangu pale amesema, hapo naenda pole. Ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Yesu akawajibu akawaambia, hamkusoma? Yeye aliumba mwanzo, aliumba mtu mume na mtu namna gani? Mke. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, na hao wawili watakuwa ni mwili mmoja. Aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asifanye nini? Wakakasirika wakamwambia, basi ni kwa jinsi gani basi Musa alituambia mtu aweze kumwandikia hati ya talaka mkewe na kumwacha? Wanamuuliza Yesu, kati ya wewe na Musa mkubwa ni nani? Maana Musa alituambia mwanamke akikuudhi unaweza ukamwacha. Yesu akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa nini? Maana alielimisha, akafundisha, akaonya, matakwa yenu yakatawala. Matakwa yenu yalipotawala, akawaambia ifuateni njia yenu, lakini kweli ni hii hapa. Nami nawaambia, mtu yeyote atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, anafanya nini? Naye anayemwoa aliyeachwa anafanya nini? Wanafunzi wa Yesu wametembea na Yesu miaka 3.5. Unaona jibu wanalomwambia, wakamwambia, Mwalimu, kama mambo ya mtu na mkewe ni hivyo, haifai kufanya nini Irumba? Haifai mtu kuoa. Ninauliza, je, ni halali upendo? Je, ni halali leo siku chumvi kizidi kidogo, maana nayo ni sababu pia kwenu. Siku chumvi ikipungua kwenu, ungewauliza wanandoa walioko hapa, umewahi kufanya makosa mangapi katika ndoa? Unayakumbuka? Ni yupi ambaye anasema katika hapa kwamba mimi tangu nimeoana na mke wangu hatujawahi kugombana kabisa? Anyoshe mkono. Ukiwaona hao ujue hawana akili timamu. Maana watu wenye akili timamu, huyu anafikiria hivi, huyu anasema tukivuna mpunga nanunua bodaboda, huyu anasema tukinunua mpunga tunajenga nyumba. Kati ya hao mwenye pointi ni yupi? Wewe kwako unaweza kuwa ni nyumba, mwenzako ana cha msingi ni nini? Bodaboda. Tena mwenzako akasema bila bodaboda mwaka huu haieleweki. Mama akasema bila kujenga nyumba mwaka huu hapajachimbika hapo mzee, tayari. Leo huyu anasema mimi leo bila chipsi kuku kwa kweli hapaliki. Mwanaume anasema kwa kweli nilionayo ni 500 tu mzee Samaki, 500 tu, lakini nataka chipsi nini?
Kwani si una shida kazi? Asema sijapata. Wewe tangu asubuhi naondoka hapa narudi usiku, alafu nasema hujapata. Ninakwambia nataka chipsi kuku. Sema mama, mihogo tu ndio nimepata, maana mihogo hata ya 500 inapatikana. Amani ipo hapo mahali? Ni lazima kuna wakati kuna kupishana ili kutengeneza, lakini mkiwa na Bwana. Ni lazima mwanandoa, sifa ya kwanza, ujifunze kusikiliza. Unafikiri kwa nini umepewa masikio mawili halafu mdomo mmoja? Hebu mtu mwenye sikio moja hapa apunge mkono. Mwenye midomo miwili apunge mkono. Nisikilizeni marafiki, tumepewa masikio mawili tusikilize vizuri, tupate muda wa kutafakari, tufungue kinywa kwa busara. Lakini leo moja ya mambo yanayotenganisha ndoa, huu unaona huu, si unaona wako jinsi ulivyo, ukienda hivi ukarudi hivi, nyumba haipo. Lakini Mungu alikusudia kupitia mdomo maneno ya busara na ya kujengwa yatoke, familia endelee. Ikiwa unaamini ya kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana, punga mkono. Hata kwa vijana hawa wawili, kwa Mungu hakuna litakaloshindikana.